Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku mbili hizi, moja ya habari kubwa mitandaoni duniani ni kuanzishwa kwa application mpya itwayo Threads, application ambayo imeanzishwa na kampuni ya Meta ambao wanasimamia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Wameamua kuianzisha Threads na ni application mpya ambayo kwa sasa imekuja kwa kasi zaidi. Ni application ambayo inafanya kazi sawa na Twitter na hivyo imewavutia wengi kwa kuwa mkurugenzi wa Meta Mark Zuckerberg mwenye asili ya Marekani alitujuza siku ya jana ambayo application hii iliruhusiwa kuanza kufanya kazi rasmi kwamba imepata zaidi ya watu milioni 30 ndani ya siku moja. Hii imeonekana kuwa application yenye ukubwa na uzito sana na inakuja kwa kasi kubwa zaidi, na ni application ambayo imewafanya Twitter pia kuweza kuwa na tumbo joto kwa sababu inafanya kazi kama Twitter, na kama unavyojua watu wengi wamekuwa wakidoubt nowadays baada ya Twitter kukaa kwenye mkono wa Elon Musk kwa sababu ni bilionea ambaye ameanza kuweka masharti mengi sana kwenye mtandao huo wa Twitter, na hivyo imewafanya baadhi ya watu kuchukia Twitter, na ndio maana Mark Zuckerberg na wakurugenzi wote wa Meta wameamua kuianzisha hii application ya Threads ambayo inafanya kazi kama Twitter, lakini pia huwezi kuifungua kama huna account ya Instagram. Kwa hiyo ukiwa na Instagram ndipo unaweza kusign kwenye Threads na huko utaweza kuwasiliana na watu na kutweet kama ilivyokuwa, sio kutweet tena, huko inakuwa ku Threads kama walivyokuwa wanafanya watu kwenye Twitter. Sasa siku mbili hizi tumeona masuperstar mbalimbali wa Tanzania na watu wa kawaida wakimiminika sana, yaani katika ile milioni 30 ambayo ilifungua account ndani ya siku moja huko Threads, naamini wa Tanzania hatukosi milioni yetu hata 5 huko, kwa sababu masuperstar wengi walifungua account na wakawa wanawajulisha mashabiki kwamba kwa sasa wanapatikana huko. Diamond Platnumz alifanya hivyo, Rayvanny, Harmonize, Baba Levo na wengine wengi sana. Naweza kuwataja hadi nikachoka. Ni wengi sana ambao wamefanya mchakato wa kufungua ukurasa wa Threads siku ya jana. Sasa Alikiba alikuwa bado hajatujuza kwamba je, na yeye kwa sasa anapatikana kwa Threads au vipi, lakini siku ya leo imeonekana official account ya Alikiba kwenye Threads. Itoshe kusema kwamba King na yeye kafungua tayari na anapatikana huko. Kama ungehitaji kuwa unawasiliana naye na kupata habari zake kama inavyofanyika Facebook, Instagram na Twitter, basi kwa sasa unaweza kumpata Alikiba kwenye Threads pia kwa kumfollow kwa jina hilo hilo la Alikiba. Lakini posti ya kwanza kabisa ambayo Alikiba ameweka kwenye ukurasa wake wa Threads ni posti ambayo inaonyesha akiwa yeye, ni picha inaonekana akiwa na watoto wake wawili ambao amezaa na mkeo wa ndoa Amina Khalifa, ambaye kwa sasa wapo kwenye migogoro yao bwana ya kindoa ndoa zaidi, lakini watoto wake hao ni Kian na Cameron ambao wote ni watoto wa kiume. Ni kuomba endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini follow King kupitia Threads kama Alikiba.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.